Yes, mabibi na mabwana, mambo vipi? Bwana, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, niko hapa na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE kuweza kujadili yale yote yanayotuzunguka kwenye anga hili la kimichezo. Nyuma ya kamera niko na director Moji. Tuko hapa makao makuu headquarter ya Kishamba Media. Mzee wangu, tuko vizuri?
Mimi nashukuru Mungu niko poa sana, nashukuru kwa mara nyingine tena kuwa nanyi leo. Yes.
Mambo yanaenda.
Tunashukuru Mungu. Mapambano ni mengi, jiji hili sio mchezo.
Jiji linahitaji michongo kama anavyosema Chalamila.
Bila michongo na feo utaweza kaa huko kijijini vile. Bila michongo? Unahisi upo kwa Mzee Mpili huko.
Kwa nini Mzee Mpili?
Mzee Mpili ni mtu wa maana sana katika soka la Tanzania. Mzee wetu hana baya. Yes.
Mpaka sasa hivi hatujamsikia neno lake kuhusu kurudiana na Simba baada ya mchezo ule kutamatika. Inawezekana kuna jambo la chini chini bwana.
Mzee Mpili
Hatujamsikia kauli yake yoyote ile kwamba hatuchezi ile, hajaitoa mpaka leo.
bila shaka anasikiliza uongozi. Amekuwa ni msikivu sana yule mzee. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bwana, tuko vizuri lakini.
Yeah, niko poa.
Bwana, dabi ya Kariakoo za chini chini ni kwamba zinazotaka kujiri ni kwamba busara sasa inataka itumike, wakubwa wanataka kukutana ili mambo yafanyike, jambo liweze kuwa jambo. Kuna zile taarifa zinazoenea sasa hivi, Waziri Palamagamba Kabudi anataka kukutana kuwakutanisha Yanga na bodi ya ligi waweze kutatua mgogoro wao. Pengine wewe kwenye hili unaliona likienda kukamilika na dabi ya Kariakoo kwenda kuchezwa?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri Palamagamba Kabudi. Ni waziri ambaye amejaribu kuliangalia hili jambo kwamba mpira wetu unakoelekea siko kuzuri. Soka la Tanzania ni Simba na Yanga, hiyo haikwepeki na ipo katika mataifa mengine mengi tu. Ukienda Spain, Real, Barcelona. Ukienda maeneo mengine Bundesliga, Borussia Dortmund, Bayern Munich, licha kuwa kuna watani wengine wanakutana Bayer Leverkusen na kuendelea, lakini ukiangalia kiuhalisia dabi ya Simba na Yanga ni dabi ambayo inagusa hisia na nyanja nyingi sana katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa hiki ambacho anataka kukifanya, kama ni kweli au ndo lisemwalo lipo, kama lipo linakuja, mimi nampongeza.
Okay.
Lakini hadi hapa jambo hili linafikia, maana yake ni kwamba tumelea huu uvundo muda mrefu na sasa unanuka. Unalipata vizuri? So unajua uvundo kama muda mrefu, kinachofuata hapo ni harufu.
Unaona? Ni harufu mbaya sana.
Unanipata vizuri? Na ndio maana ukisikiliza hata viongozi ambao wapo kwenye bodi wanasema au wanakupa mfano wa hili jambo lilipotokea 2021 na katika mazingira ambavyo yalivyo lilivyotatuliwa. Lakini mimi niseme tu kwamba kama Mheshimiwa Waziri atakaa nao na kuweza kubaini kiini cha tatizo, natamani kuona kwamba bodi ya ligi nzima iondoke madarakani.
Sio kwamba mfumo ubadilishwe wa bodi ya ligi ila watumishi wa wale wale.
Nisikilize, ili Simba na Yanga wajue nini maana ya bodi, wajue nini maana ya sheria na kanuni, ni wale ambao tumewapa dhamana ya kusimamia sheria wazifuate kwa kusimamia misingi ya sheria na kanuni. Lakini vinginevyo litaweza kutokea jambo kama hili hili mechi ijayo, aidha msimu huu au ujao mwingine, mwisho wa siku tukashindwa kutatua tatizo. Sasa nini maana yake? Mimi natamani huu ndio muda sahihi wa kupata watu wengine sahihi kwenye bodi ya ligi ambao watakaokuja wajue kabisa kiapo chao cha kwanza ni kusimamia sheria na kanuni. Kwa sababu kitendo cha Mheshimiwa Waziri kama kweli anawaita kutatua jambo hili ambalo ndani yake lina sheria na kanuni, hawadeserve kubaki.
Hili swala lilitakiwa litatuliwe na sheria na kanuni.
Simple. Wewe Morris, umesikia mgogoro kwa ligi ya Egypt baada ya Zamalek kupewa alama 3? Umesikia mgogoro wowote? Hakuna. Kwa nini?
Watu wamefuata sheria na kanuni. Kanuni zetu ukiangalia ambazo tumeziweka, ukiondoa sheria ya alama 3 na magoli 3 ambayo kwa asilimia kubwa duniani kote, hizi kanuni ambazo tumeziweka za kuporomosha timu, yaani sisi tumeziweka afu tunashindwa kuzifuata. Unanipata vizuri ninachosema? Hasa kama hivyo maana yake ni nini? Ni heri tuvunje tuboreshe kanuni kwamba ibaki sheria tu, timu isipofika uwanjani alama 3 na magoli 3 zinaenda upande mwingine kama vile ambavyo ilivyo. Hizi kanuni ambazo tumeziweka kwa mihemko tuziache,
Fuate sheria tu.
tufuate sheria tu.
17 zile basi.
Unapokuja kusema ni hekima na busara, Morris, hekima na busara ipo kwa mke wako, sio kwenye masuala mazima ya professionalism. Professionalism na utaratibu wake ni sheria na kanuni. Fuata sheria na kanuni, ufuate. Aya, unafanya nini? Maana hili jambo kama linakwenda kutatuliwa na mtu ambaye sio wa mpira, nje ya bodi mle ndani, she, watu wa deserve kubaki pale.
Inawezekana kuna sehemu moja tu mpishana ndogo sana, na ndio maana Mheshimiwa Waziri anatumia hiyo advantage ya kuwakutanisha.
Morris, nisikilize Morris. Mnapishana wapi wakati kanuni zile Yanga wanazo, kanuni zile Simba wanazo? Hapo utaitumu Yanga bure, utaitumu Simba bure. Tuangalie kosa. Hata mahakamani kunakuwa na makosa, lakini pindi ambapo ushahidi utakapothibitika, yamezungumzwa mengi kwamba kuhairishwa kwa dabi ni masuala mazima ya ulinzi na usalama. Na waulize ni swali bodi ya ligi na kamati ile ambayo imeandika hiyo ripoti, kama dabi imeahirishwa kwa sababu ya ulinzi na usalama, si ndio? Maana yake mmeenda kinyume sasa na kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro, ambaye alisema mapema dabi hii ulinzi na usalama umeimarika.
Imeimarika.
Unapokuja kusema ulinzi na usalama haukuimarika, ndio maana dabi ilihairishwa. Ofisi ya kamanda imesema hayo? Haijasema. Unaposema kulikuwa kuna mazingira ya rushwa, TAKUKURU wamethibitisha? Hawajathibitisha, si ndio? Haya, tuseme bado wapo kwenye uchunguzi. Kama wapo kwenye uchunguzi, rais wa TFF kulikuwa kuna haja gani kuja kuanza kujibu yale majibu wakati bado uchunguzi unaendelea?
Kwani yale majibu aliwajibu Yanga au aliwajibu wale ambao walikuwa na hoji kuhusiana na,
Hivyo unataka kuniambia ukiisema Simba maana yake unasema wana Simba? Hata utumie mazingira gani, tunajua kabisa hapa hili dio linaenda Simba, hili dio linaenda Yanga. Viongozi wao wajiuzuru, kwani wao kimekwenda kimerudi wakafanya sisi sinema? No.
lakini hawakutajwa viongozi viongozi gani?
Nisikilize she, hakuna mtoto kwenye hili Morris. Hakuna mtoto kwenye hili. Aya, tuseme hawakutajwa viongozi. Ilikuwa ni saa ile kauli kuisema. Maana yake tulitegemea kuone ujio wa rais anakuja kurekebisha, kwa sababu mwenye mpira wake nchini Karia. Kama ni rais, nilitegemea mimi kitendo cha kushuka tu airport asingekubali online yoyote kuzungumzia haya mambo mpaka atakapopata muda wa kutulia na kuliangalia jambo, ije toke kauli ya kirahisi. Nakupa mfano, wakati yametokea maporomoko Hanang' kule, viongozi walikuwa na haso sana, tutafanyaje hao wananchi? Baadaye rais akatoka na kauli hii, tutawajengea nyumba zile zote ambazo zimebomoka, andikisheni majina yenu, serikali hii ni ya kwenu.
Moja tu.
Kauli ile ilienda kuponya mioyo ya wana Hanang', wakasema wao, tuna president ambaye anajua.
Wote.
Unataka kuniambia Rais Samia akienda kule anakosa kura?
Anakosaje na nyumba washakabidhiwa.
Si anapita bila kupingwa, shekhe. Inawezekana kuna mwingine nyumba yake ilianguka, ilikuwa ni kibanda umiza, sio nyumba. Kuna tofauti hapo. Lakini mama amekwenda kukujengea nyumba, utaacha kumpa mitano tena?
Yeye hajathaminisha, yeye amejenga nyumba.
Utakuwa na matatizo yako tu, labda na itikadi zako ambazo hazina maarifa. Maana tupo tulikofikia sisi nchini kwetu. Unakuta mtu anabisha kitu ambacho ni kweli afa anabisha vile vile. Sio, unanipata vizuri?
Yes.
Sasa kwenye hili nilitegemea ujio wa rais anakuja kunyoosha maelezo, atafanya press na waandishi wa habari na kuangalia ili jambo anakwenda kuliweka kwa namna gani kwa maslahi chanya ya mpira. Nimeona waraka nyingi zimetoka, waandishi wa habari, wachambuzi, mnafanya uchongezi. Tunawauliza na wao, Kauli ambayo alisema rais ilikuwa ni ya kujenga kwamba sasa hili tatizo linakwenda, na nakuthibitishia rais angezungumza hoja ambayo wana Yanga wangekubali, wana Simba wangekubali, hizi interview tusingefanya mpaka leo. Unanipata vizuri? Maamuzi ya kiraisi ni amri, licha kwa kuna sheria na kanuni. Si umekosea, anakunyoa.
Kwa hiyo unamaanisha licha ya bodi ya ligi, lakini bado kuna mahala ambako nako kuna tatizo pia.
Kwa sababu bodi ya ligi ni element ya TFF, si ndio? Bado anaitika kule juu. Kule juu sishapata taarifa, ilibidi tusubiri sasa. Baada ya kupata taarifa wao wahusika wa mpira wanasemaje? Na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, naibu waziri wa utamaduni na michezo alisema kama sikosea msemaji wa serikali alisema swala la dabi ni la TFF.
Msemaji huyo alisema.
Msemaji, unakumbuka?
Nani, naibu wa katibu mkuu ambaye ni msemaji wa serikali.
Msigwa, katibu mkuu, alisema swala la dabi kuahirishwa sio serikali, ni TFF wahusika. Maana yake nini? Rais akatibu tatizo. Wewe unakuja kutuandikia waraka sisi kwamba tusiongee, si kimekwenda kimerudi, wachambuzi. No, sio ugomvi. Tunataka fakti. Leteni maelezo. Tunataka lete maelezo. Dabi imeahirishwa kwa sababu gani? Hakuna mtu mwenye nia ya kuchochea ugomvi nchi hii. Sikiliza kwanza, hakuna Mtanzania ambaye anapenda fujo. Hakuna. Hakuna.
Na ndio maana tuna amani mpaka leo.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo haya ni uoga tu wa kutetea, uoga wa kuleta hoja zenye mashiko. Yaani wewe tunajadili dabi imeahirishwa, unatuletea mafanikio ya mtu fulani. Ili weje? Tunajadili dabi, nini kini cha dabi kuhairishwa? Unatuletea mafanikio ya kufuzu AFCON. Mbona viendani? Aya, leo waziri ana mpango wa kuwaita kwa sababu ya mafanikio ya kufuzu AFCON au dabi imeahirishwa. Maana ndo tuhojiane, maana ni fact sasa hapa. Unalipata bwana Morris? Dabi imeahirishwa. Tunachanganua dabi, mbona sheria ziko wazi, hawa watu hawafafanui sheria? Unakuja kutuletea mafanikio ya kufuzu soka la ufukweni, sijui mafanikio ya kufuzu AFCON, sawa. Dabi imeahirishwa, shida nini? Tuulizane hapa. Waziri Kabudi amewaita Simba na Yanga kwa sababu ya mafanikio ya kufuzu AFCON.
Waziri Kabudi amewaita si Yanga na bodi ya ligi kwa sababu hao ndio wanaonekana kuna tatizo hapa.
Kwa hiyo nataka kuniambia Simba nafikia hawapo hapa? Kwani Yanga inacheza na bodi ya ligi? Aya, tuseme kawaita Yanga na bodi ya ligi wanaenda kujadili mafanikio ya AFCON.
Kitakachojadiliwa utakuja kuambiwa.
No, wanawaita, lengo ni nini?
Kujadili mgogoro wao baina yao wao wawili.
Kwa nini hawajaainisha kwamba tunawaita kwa sababu mafanikio ya kufuzu AFCON? Kwamba tujivunie.
Kwenye hili sasa AMBOKILE, tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine Rais Karia amefeli kusimamia hizi taasisi mbili ama taasisi hizi za mpira wa miguu mpaka waziri anachukua jukumu la kwenda kuwasimamia hao wakatatua mgogoro wao.
Ndio maana yake sasa.
Kwa sababu mimi nilikuwa naona kabisa
Kwa sababu mwenye mpira wake sio Kabudi. Kabudi yeye waziri ni mdau namba moja wa michezo, lakini sio mwenye mpira wake. Ndio maana hata kwenye sheria za FIFA, si ndio? Serikali haitakiwi kuingilia miche. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika hapa ni ile kuwasikiliza, hey, kwa hiyo mnafanyaje? Hata kama akaweza kushauri, yaani najaribu kuliangalia hili swala namna ambavyo itakavyotatulika ili jamaa wala asijue. Sijajua sheria inatumikaje hapa, kitendo cha kukutana nao bado naendelea kuchakata kulifuatilia hili jambo, lakini kiuhalisia ambaye alikuwa anatakiwa kulimaliza hili jambo ni rais wa TFF.
lakini serikali pia naye ana haki kwa sababu si ndio mdau mkuu. Ana haki ya kuongea na hao watu.
Kazi ya serikali ni kusapoti michezo, ndio maana inaitwa mdau namba moja. Serikali ikikataa michezo au haitaki kusapoti, hamna viwanja hapa. Maanake ardhi ni mali ya serikali. Sasa akikataa, ndio maana mataifa yote ambayo yameendelea kimpira duniani, serikali ni mdau wa kwanza ambaye anasapoti vitu vyote. Kwa maana kama miundombinu, upatikanaji wake au kuwekwa miundombinu. Unanipata vizuri? Sasa ndio maana nasema hili jambo, alafu kibaya zaidi ni hili lisingechuja kwamba Kabudi anawataka. Kitendo cha kuchuja maana yake watu bado hawana siri hapa mjini. Unoko mwingi. Unanipata vizuri?
Wangekutana huko juu kwa juu.
Kinyele tu.
Nyie mnangeshika tu majibu
Bana, njoo na kuita nyumbani, tuna maongezi moja mbili tatu.
mapema. Shehe, mimi nakwambia Rais Karia angesema atumie busara yake na hekima yake na kanuni na sheria zipo, si ndio? Kuwaita Simba na Yanga, kwa sababu icon ya mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga.
Yes.
Mangungu njoo, engineer njoo, njoo na wajumbe wenu kadhaa, tulimalize hili jambo kwa maslahi ya mpira. Kumbuka hatupangiwi.
Na mtu yoyote.
Wale kafu ataka majina tu timu ipi ambayo inashiriki michuano yao, si ndio? Lakini kuna maitu kenda against wanatukamata, si ndio? Ilikuwa ni kuwaita, sikilizeni jamani, hii dabi yenu ni kubwa, kitumbua kimeingia mchanga, tunafanyaje hili jambo? Tutoke na kauli ya kujenga kwa washabiki na wanachama hizi timu mbili. Mbona lingeisha? Lakini ndio likaenda mbali, kauli ambazo zinazoibuliwa zikawa zinazua taharuki. Umenipata vizuri? Zikawa zinazua taharuki. Tukaenda mbali zaidi kwamba sasa hivi vyombo vya habari vya Tanga tu vya Danye zimeni maiki. Unanipata vizuri? Zimeni maiki. Mnanioji nini hapa? Maana mimi nina mpango wa kwenda kuhojiwa na vyombo vya Tanga tu saizi. Mimi hapa chuma cha Mjerumani. Vyombo vya damu na mambo yenu sielewi.
Naona amia Tanga.
Sasa nitafanyaje?
Vya dao vitaki.
Alipo rais na mimi nipo.
Vina mambo yetu.
Mna mambo yenu nyie bana. Mimi nataka nihamie vyombo vya habari vya Tanga tu saizi. Kwa sababu vyombo vya habari vya Dar es Salaam mna mambo yenu. Mmeshavurugwa.
Lakini hiyo taarifa ikaja ikaenea na vyombo hivyo hivyo vya habari vya Dar.
Mimi simpingi rais. Naunga juhudi, naunga mkono rasmi chuma cha Mjerumani. Nataka nianze kuhojiwa na media za Tanga.
Basi
Basi kishamba kwanza leo marufuku
tutakufuata bwana Tanga.
Tanga.
Tunalo tawi pale.
Lakini si mna mambo yenu lakini.
Tuna tawi pale Tanga.
Amseme kuambukiza watu kule Tanga.
Tuna tawi pale la Kishamba Media.
Kwa hiyo nini maana yake? Nilitegemea kwamba hapa tunaondoka mapema sana. Alafu ilikuwa ni issue ndogo sana ya kukaa chini na kuelewana. Hawa Simba na Yanga wanasaidia kwenye matatizo mengi.
Yes.
Simba na Yanga wanaelewana kwenye mambo mengi. Hii issue ilikuwa ni ndogo sana. Hata kusema jambo la busara, busara ingetumika hapa. Mbona kitambo? Lakini maneno ambayo yalikuwa yakiendelea kutoka kamati, kutoka bodi, kutoka TFF ndio ambayo yameibua mjadala mwezi mzima. Unataka kuniambia TFF ingeshafanya maamuzi siku ile, kuna mtu angeongea hapa? Asingeongea. Na yamkini dabi ingeshapigwa, lakini wao ndio wamesababisha haya mambo yaende mwezi mzima. Kwa sababu mnakaa kimya, kaibua mtu fulani. Si tuko tayari na dabi, msituambie kitu. Na waandishi wa habari ukishaambia ni content, tunakuja, lazima tukuoje, mpo tayari na dabi, kwani bodi ya ligi wametoa tarehe? Lazima tuwaulize, mnataka lini mcheze na Yanga Afrika? Mnataka lini mcheze na Simba Sports Club? Sasa mtu atoka zake huko, oh jamani, mijadala hii inavunjisha amani. Jamani, amani tunayo, tuache uoga wa kujibu hoja. Amani tunayo na hatuna mpango wa kuivunja. Mimi sina mpango wa kuivunja amani ya Tanzania.
Ila kwenye waswahili
Na wala sitaki mtu aninukuu mimi navunja amani, ila uelewa wako ndio utakaosababisha unitafsiri mimi kwamba mimi navunja amani. Aka mimi namuunga Samia Suluhu Hassan, nataka nimuunge nani? Nipate matatizo? Aka mimi niko na mama. Sasa kuna baadhi ya watu wanaona shashikwa hapa, waanza kusema oh, mnavunja amani. Hakuna mtu mwenye nia ya kuvunja amani. Hakuna. Kila mtu anataka amani, anataka kila kitu kiende fair. Tusijifiche kwenye uchochoro huku kukimbia hoja za kujibu. Tunaweza kuletana matukio, tumefuzu, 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 sawa, haya. Dabi nini imeahirishwa kwa sababu gani?
kwenye kanuni zisitumike busara.
Kwa hiyo kama wakiitwa likitatuliwa hili jambo, nadhani kuna haja kila mmoja mmoja kuanza kuachia ngazi
Wapi?
bodi ya ligi. Sasa kumbe shida iko wapi? Alafu ngoja niambie kitu kimoja. Kujiuzuru sio kosa. Kujiuzuru wala sio haramu. Tena ni heshima kubwa.
Kuna watu wanaopiga kelele kwa kutaka mfumo mzima wa bodi ya ligi ubadilike na sio binadamu. Inawezekana ule binadamu anaendeshwa na ule mfumo.
Kuna haja ya kufanya maboresho ya mifumo yote. Cha kwanza, wanaokwenda au waliopo ni kujua sheria na kanuni zinataka nini. Je, ni busara au hekima au ni sheria na kanuni? Wakishayajua hayo, ngoja nikwambie, nchi yetu hii ukiangalia kwenye upande mzima wa michezo, hii dhana ya Simba na Yanga, si ndio? Ukifanya fair huku Watakuwa ni wa upande fulani, hawaangalii taaluma ambayo unaifanya. Na ndio maana soka letu tulifai leo kivyetu vyetu, kwa sababu ya kukubali mambo ambayo sio rasmi kwenye taaluma. Unanipata vizuri? Yaani ni mambo ya ovyo ambayo tuko nayo. Lazima tubadilike hapa tulipo. Mifumo iliyopo kama ambayo inasababisha wakati mwingine watu kuoneana haya kwenye sheria na kanuni, iondoke, ndo muda wake. Mahali ambako ligi tulikofikia, Kenya wanatamani, Uganda wanatamani, Burundi wanatamani. Leo tunakuja kufanya mambo ya nini haya mambo?
Mnasemwa wachambuzi kwamba na nyinyi pia ninyi ni wanafiki pia. Mkiongea hivi mnaonekana kama mmeongea, mmebezi upande mmoja, mmevuta bahasha na mambo mengine kadha wa kadha, aidha ni marafiki wa hizo klabu. Kibezi tu hivi upande mmoja, basi mashabiki wa upande mwingine wanaona umevuta bahasha ama wewe unatetea ugali wako kupitia huo upande wa pili. Nyinyi sometimes pia ni wanafiki
Sasa labda wewe uniambie wanafiki kina nani?
wachambuzi ambao ni nyinyi.
Wachambuzi hawana majina? Unafiki wangu mimi, unaongea na mimi, unafiki wangu mimi kwenye nini? Mimi labda umetoka kijijini huko ndio hujanijua. Lakini kama unanijua kweli huwezi ukaniambia habari za ovyo kama hizi. Yaani mimi unaniambia mnafiki kwenye jambo gani? Yaani unanidanganya kitu mimi najua afu niseme nikusifie, sifanyi hiyo kazi. Unanipata vizuri? Mfano mimi wana Simba niliwahi kuambia. Hii Simba ina wachezaji wanne ambao ni hatari sana. Simba Sports Club. Simba ina wachezaji wanne na ndio ukweli usiopingika. Nabii Elia Mpanzu wao wanamuita Volcano, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, Musa Kamara.
Basi
Sawa? Lakini wengine wote ukiwaangalia ni kama mvuvi kupata kukosa. Uongo kweli?
maji kufa maji kujaa
Kwani uongo? Unataka kuniambia Simba na mbadala wa Mpanzu?
mpaka sasa hivi
Simba na mbadala wa Kibu Dennis? Wamejaribu siku moja huko kwa Raha Stadium, nini kimetokea? Mtu kajiweka. Wana mbadala wa Kapombe. Jaribu siku moja kwa dabi, mtu kajiweka. Uongo kweli? Aya, unakataa nini?
kujiweka
Leo hii kwa Young Africans mfano ukiwaangalia ni ukweli usiopingika. Wewe utakayepinga Yanga haina wachezaji bora ni wewe una mahaba tu ya kawaida. Lakini Simba asilimia kubwa ina wachezaji wanne tu ambao ni bora. Unanipata vizuri? Lakini Young Africans hivyo unataka kuniambia Chama anafanya anapenda kukaa benchi? She mziki wa Yanga wengi wengi Young Africans. Faridi Musa tujue alicheza lini mara mwisho. Na wengine kibao katika eneo la ushambuliaji. Unafanyaje pale? Unanipata vizuri? Watanzania tuondoke kwenye haya mambo ya hovyo. Wakati tunawaimba hawa wachezaji, mataifa wanakotoka hata mpango nao hawana. Maana yake nini? Ni anguko kwenye soka letu. Ila uwezo kulielewa kwa sababu una mahaba ya Simba na Yanga. Leo Mpanzu anaimbwa hapa. Umemwona? Mpanzu, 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 Mpanzu. Si ndio? Kongo anafanya mpango na Mpanzu.
hawana.
Pacome si yule? Pacome mpaka aenda kwa Raha Stadium kule nini huko wapi huko Singida kwenda kucheza kwenye mechi ya kirafiki. Wenzake wapo kwenye majukumu ya kufuzu World Cup. Lakini uwezo ukamsema Pacome shehe. Ivory Coast Pacome wako wengi vibaya mno. Nyie mnao wangapi?
Tunao
Ndio huu ndio muda wa kujadili mambo ya msingi sasa, sio mambo ya ovyo.
wakina Mudathiri.
Mudathiri Cote d'Ivoire anacheza.
Sasa ndio kina Pacome wetu hao.
Nisikilize, level yao, quality yao, si wabedhi, ndio ukweli wenyewe. Wanipata vizuri? Mpanzu huko Kongo pale. Kuna wakati Mayele anacheza Young Africans haitwi national team. Huku yeye mnamwimba mpaka makanisani. Wanipata vizuri? Ndio maana nikasema ifike mahali kwa kufuata professionalism hatutokuwa na haya mambo zaidi ya kujikita kwenye mambo ya msingi. Siku zote Mtanzania hawezagi kujibu hoja.
Sio wote.
Haya tuseme baadhi unavyotaka wewe. Yaani Mtanzania ukimkamata kabisa hivi, lete hoja. Na ndio maana nilisema wewe hata kama unaujua mpira, umecheza mpira miaka gani, njoo tuongee mpira hapa. Wewe umecheza macho uje kusumbua watu hapa. Umenipata vizuri? Yaani kwa sababu una connection cha mtu fulani cha kupata udaku unajikuta basi na wewe ndio uko vile. Haiwezekani. Wewe njoo tuzungumze hapa.
Maana nchi tumejaa na wasimuliaji, sio wachambuzi wa mpira. Sitakuelekeza. Unasema wachambuzi wanafiki kwenye engo gani? Ndio nawachana hapa. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimefanya kazi kubwa kwenye nchi ya Tanzania, uwepo wa wachambuzi au watoa maoni ya mpira. Alafu kwenye uchambuzi hata yule anayesema wachambuzi wamekuwa sasa hivi ni wanafiki, naye anaweza kuwa mchambuzi, alafu sio kosa. Uchambuzi ni kutoa maoni, sio kukaa darasani.
Unatoa ulichokiona.
Si umeona pale? Kwa kutoa maoni yangu mimi haimaanishi wewe unikubali. Unaweza ukakataa fresh. Ndio maana kuna siku nikasema wewe kama unaona mimi naongea ujinga, waambie nawe maiki zije kwako.
Tuzungumze wote ujinga.
Maiki ziko nyingi, wakuletee na wewe. Mimi sinaongea ujinga fresh. Ongea na wewe kama unaweza.
Sawa, bwana, usiku wa leo tuna kesha, tunaweza tukasema sisi tunaofunga daku tunaisubiria kwenye kideo. Taifa Stars leo bwana ipo uwanjani saa 6 usiku dhidi ya, naweza nikasema ni kesho hiyo tena, dhidi ya Morocco. Mara ya mwisho, gemu ya mwisho tulichezea chuma mbili pale. Gemu hii ya kesho unatarajia kitu gani kwa Taifa Stars hii ambayo imeitwa?
Kwanza sina hakika kama kuna Mtanzania anaona kabisa hapa tulipo Tanzania tuna deserve kufuzu kombe la dunia. Kwa ubora tuliokuwa nao bado tuko mbali sana. Yaani hii ninaizungumza kizalendo kama Mtanzania na nazungumza ukweli kama Mtanzania. Yako mashindano yakikosa baadhi ya mataifa unasikitika, yanakosa mvuto. Kwa hata sisi kufuzu kombe la dunia, Mungu aamue kufanya maajabu ambayo hajawahi kutokea duniani. Lakini kiuhalisia mpaka hapa tulipo bado tuna shughuli. Ziko timu 9 ambazo zimeongezwa za kufuzu moja kwa moja, na kuna timu 9 inabidi ipatikane timu hii, na hapo kwenye playoff, kwenye zile ambazo zitakazoshika nafasi ya pili kwenye kila kundi, tucheze playoff pale.
Moja.
Uona mtu nani pale? Ado tulizane.
Kama tumeweza
Yaani Morocco asende kombe la dunia uende wewe. Haiwezekani. Haiwezekani. Dabi tu mmeahirisha hapa bila sababu za msingi. Ndio mfuzu kombe la dunia. Haiwezekani wewe. Huu ndio uzalendo wenyewe. Unajua uzalendo ni kusema ukweli, sio kupamba vitu vya uongo.
lakini nakwambia usiukatie tamaa mpira wa miguu.
Inategemea na nani unacheza naye. Kumbuka hapo tutaje mataifa 9.
Lakini Yanga alipasuka kwa Tabora na mkutegemea.
Nisikilize, achana na mechi zetu za nyumbani hizi. Yanga washachoka kipindi kile. Yanga na Tabora kama toka Sinza ile. Ile Yanga na Tabora United walikuwa wametoka kulala Sinza wale. Kwa akakutana na Tabora United wakapigwa za uso.
Inawezekana nao Morocco leo tukakuta wameshiba daku.
Haiwezekani. Unajua Morocco ujue ni Ulaya ile. Yaani tuko nao Afrika kwa bahati mbaya.
Ni Afrika ile kaka.
Ndio nakwambiaje? Ronaldo kwa akitoka Spain na kupumzika kule.
Sema ni nchi ambayo inavutia. Usiseme iko
Inavutia kutoka nini? From nowhere tu. Kwani sisi nchi yetu haivutii?
inavutia pia.
Sasa kwani hajaja kwetu? Nchi yetu zinavutia sana hata.
Okay.
Wanipata vizuri? Kwani hajaja kwetu? She kufuzu sisi kombe la dunia ni Mungu aamue. Yaani siweze kumpinga Mungu tu katika ulimwengu.
Tunawavunja, tunawakatia tamaa wachezaji wetu bwana.
Wao wenyewe wanajua.
Hawajui na maana wanaenda kupambana.
Ala. She, wao wenyewe wanajua. Haya tuhesabu mataifa 9 ya kufuzu kombe la dunia Afrika.
Tanzania imo. Imo kaka.
Kwa hiyo tunamtoa nani hapo?
Kwenye kundi sisi pale tuko nafasi ya pili. Nafasi ya kucheza playoff na tukafuzu ipo.
Sawa. Si maoni yako? Mimi siwezi kukupinga na mimi na maoni yangu.
Au
Lakini ukweli usiopingika. Mataifa 9 ya kifuzu tuhesabie saizi. Senegal, Tunis, Mali, Burkina Faso, Egypt, Morocco. Wapi sehemu nyingine? Afrika ya Kusini. Si taifa gani la moto lingine hapo? Nahitaji. Kameruni, Cote d'Ivoire mabingwa wa AFCON.
Kameruni ambao juzi wameshikwa
Nigeria. Si ndio? Nigeria 10 hayo sasa. Hayo 10 nimeyataja 10 hapo. Hayataja 9 mengine.
Equatorial Guinea, si Zambia, si wapi, si Guinea Bissau.
Hapo Zambia wa mali unga sana.
Uwezi ukasema unga wakati bado shughuli inaendelea. Kwa sababu kama umemfunga kwao, anaweza kukufunga na wewe hapa. Utasema unga.
Haiwezekani.
Sawa, ni swala la kusubiri, mimi sikupingi. Walipata vizuri?
Kuna kina Kibu Denis.
She, sawa, na mimi najua ubora wao. Lakini kiuhalisia sisi kwenda kama best loser World Cup, Mungu aamue yeye. Lakini ukweli usiopingika, kazini kwetu kuna kazi na sio dhambi kusema ukweli. Unanipata vizuri? Walikuja Morocco hapa nyumbani hapa. Wala na miguu mingapi wale? Sio na miguu miwili miwili. Ah, nyie. Quality. Wamekuja hapa kucheza kimbinu hapa. Unanipata vizuri? Wakapiga goli moja hapa pa chanika imo. Ashraf Hakimu pila kati. Tukatulia, tukachekechwa cha pili. Tukatulia. Lakini kule yani labda tutoke tu, kwa sababu alama 15 wanazihitaji sana wale Waarabu. Na hawajafungwa mechi hata moja. Kwao pale ni Mungu afanye kazi. Sasa mbona mshirikisha Mungu kwenye michezo? Sasa mbona nao naombaga Mungu? Wachezaji wao wanaombaga dua. Sio wanamuomba Mungu. Sasa kumbe kwa hapo ni dua, lakini ukweli usiopingika, kufuzu World Cup sisi. She, kazi kwetu kuna kazi. Kombe la dunia.
Bwana
Hivyo sio AFCON unajua?
sio AFCON la dunia.
Ni kombe la dunia.
Wale timu yetu ya walemavu ile ilifuzu ile ikaenda mpaka nusu finali.
Ah, sasa
Sisi tumekamilika, tushindwe nini?
walemavu sawa. Sawa.
Taifa Stars imekamilika, tunashindwa nini?
Tembelea nyota ya walemavu ndio utajua. Kwani kwenye beach soka sisi tunafanya vizuri kiasi, si ndio? Tumeleta ndoa hapa. AFCON tumefuzu mara 4. Tumefanya nini? Hatujashinda mechi hata hii.
Tuna gain experience kwanza.
Ndio miaka 5.
Sio dhambi.
Sawa?
China wana project ya miaka 50.
Sikiliza. Usijifanishe wewe na Mchina. Yaani wenzetu wameenda mbali. Wenzetu hawana vitu vya bunka ba bunka ba. Wenzetu sisi wakicheza miaka 50, miaka 50 kweli. Yaani wanaenda kwenye miaka 50 huko wanaboresha wanaenda. Miaka 50 hiyo wanaenda huko mpaka jambo lao linakwenda kukamilika. Sisi tunaweza. Tumekuwa na Kilimanjaro Stars hapa. Tumekuwa na Taifa Stars maboresho. Tumekuwa kiko wapi? Kwa sababu leo tunasema wakina Dickson Job tumewaandaa huko alikotoka. Je, Dickson Job tangu ameanza kucheza Yanga, nani ambaye unamuona huyu anaweza kumfikia Job?
Si hao wakina Baka wamekuja kuja, wakina Baka wanakuja, wakina
Kwani Baka na mtoto yule?
Kijili wanakuja, kina Chasambi hao wanakuja kuja.
Ndio mfuzi nao kombe la dunia.
Kina Kagoma wanakuja kuja, kina Lami Kilawi wanakuja kuja hao.
Hii mechi sasa tunaangalia wote. Kwani mimi nimebisha? Hii mechi sasa tunaangalia wote. Yaani hapa tunaendelea kuomba dua kila mmoja kwa imani yake mwezi mtukufu huu na kwa lazima ndani yake. Lakini kiuhalisia kazi ni kwetu, kuna kazi kubwa sana Morris kufuzu kombe la dunia. Kwanza mimi nitajisikia proud kweli. Tukifuzu kombe la dunia na tena ni miongoni mwa wale ambao na mimi nimefuzu kombe la dunia.
Na
Licha kuwa najua naenda kufungwa mechi zote huko.
itabidi uwaombe msamaha na jeshi letu lile linaloenda kupambana mpaka sisi tufuzu.
Jeshi la kufanyaje? Asasi mpaka wafuzu.
Ikitokea inabidi tuombe msamaha.
Wakifuzu nitaomba radhi. Jamani Morocco naomba mnisamehe. Nilipitiwa. Mimi ni binadamu. Hapo kama tumefuzu World Cup hapo. Kombe la dunia. Elewa, mtu ukimwambia World Cup haelewi.
Haelewi.
Ni kombe la dunia ambalo Ronaldo kustaafu kwa Ronaldo. Ronaldo na Dickson Job.
Wanaenda kukutana pichi moja.
Pichi moja.
Tukitwange
Mkoba huo yule. Mkoba huo.
Portugal tunawalisha chuma tatu bila. Safi kabisa.
Wewe tena. Basi kwa tusubiri.
Bwana fresh bwana.
Hamna shida.
Sawa, bwana, mimi nilikuwa hapa na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na soka letu kivyetu vyetu, lakini pia nikukumbushe tu usiku wa tarehe 26, namaanisha usiku wa leo kuamkia kesho asubuhi, tutapokuja kwenye magazeti hapa, tutakuja na matokeo ya dakika 90 baada ya mchezo Wa Morocco dhidi ya Taifa Stars, yani Tanzania, utakaopigwa pale nchini Morocco. Mimi naitwa Morris, hii ni exclusive interview. Sambazia na wenzio linki ili waweze kugeni madini haya kutoka kwa chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii, huko kote tunatumia kama Kishamba Media. Bwana, nyuma ya kamera ni mtu chuma kabisa, director Moji.